Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 rasmi mkoa wetu utaanza ratiba maalum ya mkutano wa Injili wenye jina Mkutano wa Maachilio, utakaoongozwa na kusimamiwa na kiongozi mkuu wa kanisa la Efatha Tanzania na ulimwengu kote, Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya Nzovwe CCM, mahali petu ambapo nyakati zote mikutano kama hii inafanyika. Niwakaribishe ni nyote Watanzania na wasio Watanzania, kila anayempenda Mungu na mwenye hofu ya Mungu. Mkutano huu ni kwa ajili ya kumfanya mtu mmoja aweze kuachiliwa. Alikuwa mateka, sasa Mungu anataka amtoe huko. Alikuwa mfungwa, Mungu anataka amtoe gerezani. Alikuwa mtumwa wa Ibilisi, Mungu anataka amtoe huko, amfanye kuwa huru. Mkutano huu utaambatana na miujiza, uponyaji na baraka za kila aina katika mkoa wetu wa Mbeya na kwa kila nafsi ambayo Mungu atairidhia kufika mahali pale. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama kiongozi wa kanisa la Efatha katika mkoa huu wa Mbeya kuwakaribisheni nyote ndugu jamaa na marafiki, na wewe ambaye uko mbali, una ndugu zako wako jirani, habari ndio hii, wakaribishe, waambie kuna habari njema inaletwa na Mungu wetu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Habari hii inaletwa na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta mabichi, mafuta yenye upako wa kusababisha mibaraka katika taifa na katika jamii, kiongozi wetu Mtume na Nabii Mwingira. Kama kanisa la Efatha linasimamia ajenda ya kuhakikisha Tanzania inaponyeka. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya mkoa wetu wa Mbeya kuhakikisha kwamba Mbeya na watu wa Mbeya na ardhi ya Mbeya na anga la Mbeya linaponyeka. Ni zamu yetu katika jamii, ikiwemo ukatili wa kijinsia, mauaji, ushirikina ambao mwisho wa siku umesababisha jamii na familia kutengana. Tutakuwa na wakati mzuri. Mungu atalituma neno kwa kinywa cha nabii wake, na lile neno ni hakika litasababisha uponyaji, kwamba uovu na roho ya uovu ambayo inasimamiwa na mwovu ambaye ni shetani, siku hiyo watapata wakati mzuri sana wa kutandikwa, wa kuchapwa, wa kupingwa. So Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani anayeleta uovu, naye atakimbia. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao uovu utapingwa na uovu utakimbia katika mkoa wetu na katika nchi yetu ya Tanzania.
Hata vijana ambao wamefungwa. Kufungwa, tunaposema kufungwa, maana yake mtu anafungwa na ulevi, anafungwa na roho za kikahaba, anafungwa na minyororo ya kila namna. Tarajia siku hiyo kuna majibu Bwana atafanya, atakufungua kupitia mtumishi wa Mungu. Na ninafahamu kabisa mtumishi wa Mungu Mwingira, Mungu anamtumia sana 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 katika kufanya deliverance. Mimi naita super deliverance, sio tu deliverance, hapana, ni super deliverance.